Welcome once again, hii ni Lokoma TV. Kama bado hujasubscribe basi fanya subscribe hapo, afu utakomentisha kinoma noma, turn notification ili uwe wa kwanza kupata kila update zote, ma interview na ma story kibao kutokea hapa Lokoma TV. Tu follow Instagram pia tunatumia kama Lokoma TV underscore. Mimi ni The Perfect KM Sela, makini ilivyopangwa ndio ilivyokuwa. Yeah man. Sasa wote tunakumbuka kuwa kuna interview Babalevo akaja akawa anazungumzia tuzo za TMA, nikiwa namaanisha Tanzania Music Award, kama haziko sawa hivi, watu kama wamebezi upande mmoja, yani kama alikuwa anatoa maoni yake kama yeye. Sasa jana tumepiga story na Shilole na ameweza kufunga kila kitu kuhusiana na hiyo issue aliyokuwa anaifanya Babalevo, na ameona kwamba sio kweli. Yeye design fulani kama Babalevo alikuwa anafundisha watu kazi, yani kwamba zile kelele ambazo alikuwa anafanya Babalevo sio kweli na sio kitu kizuri kuwafundisha watu kazi, kwamba watu kama wamekaa wametengeneza afu yeye nani, si unajua zile. Sasa nikasema sio kweli, nikusogezee hii hapa interview moja wapo ambayo tulifanya na Shilole, akatuelezea kila kitu kupitia hiyo issue ya Babalevo aliyoifanya kuzungumzia tuzo vibaya. Huyu hapa Shishi Baby anafunga kila kitu.
Sasa kwa nini mtu aseme sistahili wakati tuzo zimewekwa kule? Kwa Babalevo anafundisha watu kazi. Yeye angekuwa amewekwa pale angesema, nadhani kwa sababu hayupo kwenye kategori yoyote ndio maana akapiga kelele. Angewekwa kwenye kategori yoyote angetulia na furaha. Angekuwa anahangaika wenzie, anawacheka wenzie ambao hawakuwekwa. Kwa hiyo asiwafundishe watu kazi. Babalevo namjua, ana stress, kwa hiyo atulie. Si hajaingia kwenye tuzo, unafanya masiala, watu wamekaa, wazee, watu wakubwa pale, jina lako likipita, amini jina lako lisipopitishwa nadhani utakuwa hauna stress. Unawaza kwamba naimba yale mangoma yote nimemshirikisha tajiri yangu, afu hamna hata moja ulioingia, lazima utachanganyikiwa.
Kwako wewe vipi Shishi? Unaona labda unastahili na unafaa kuwa msanii bora?
Nastahili, nafaa. Yes, why not? Nafaa sana. Nina vigezo vyote vya kuchukua hiyo tuzo na ninaichukua. Nabeba. Nabeba. Oh.
So hapo nadhani utakuwa umemsikia Shilole akiwa anazungumzia hilo swala alilofanya Babalevo design fulani kama naona sio kweli yani. Kwa nini unawafundisha watu kazi? Yani kawa design fulani kama ka mind Babalevo. Sijani kama utakuwa umenielewa hapo. Yeah man, I hope utakuwa umeenjoy. Hii ni Washada kutoka Lokoma TV. Mimi ni The Perfect KM Sela makini, tucheki pale Instagram tunatumia kama Lokoma TV underscore, tu subscribe hapo kupitia YouTube channel yetu kama Lokoma TV. Ilivyopangwa ndio ilivyokuwa. Tukutane next time. Bye bye.